Kwani anapelekwa wapi? Malaya. Wekeni wewe mnampeleka wapi? Wewe mwambie ko.
Kama Mungu kujiulizia. Kama mtu kujiulizia. Huyu ni bwana mmoja wa timu kujituma, timu strong huku. Unaona vile Mungu amefanya maajabu. Wewe uko huku unaamini mwanaume Kenya. Unamwamini mwanaume kabisa. Unamwamini mwanaume ako Kenya, hako sawa. Unaona mwanaume yani yuko sawa tu. Kumbe wewe mwanaume yani wewe uko huku unamwamini, kumbe kule Kenya anafanya mambo yake. Huyu sasa wamegwamana. Yani inaitwa kugwama, kugwama. Yani ile utamu wanasikia sasa hivi wamebebwa ni utamu mwingine hawatawahi sikia tena duniani. Yani wanasikia ile utamu yenye iko hapo. Na alafu wanalia hii, wanalia nini? Wanalia nini na ni utamu? Wakati ndoa ni ya watu wawili, wakati mmeagana, mimi nimekupenda, linda mali yangu na mimi nilinde mali yako. Sisi tukiwa huku Gulf, wale wako kwa contract, hakuna mtu mwenye anakuanga na, yani sisi tunakuanga tu na watu wenye tunaongea nao kwa simu, yani waaminifu, yani hakuna mtu malaika kama mwenye anafanya Gulf. Kama wewe unafanya huku Gulf, wewe ni malaika, yani wewe ni mtakatifu, manake hata dhambi yenyewe hatunanga dhambi. Sasa ona huyu, yani umejaribu tu kuweka mwanaume mwaminifu, lakini Mungu naye ni nani? Unajua unaweza lala hivi ukiamka unapata we Mungu amekuulizia. Sasa huyu msichana ameuliziwa na Mungu direct. Hebu fikiria tu, bwana amekwama na mwanamke, alafu mi niko huku, mi naitisha tu milioni 10. Kama sio hivyo wote waende na wakufe, kwani shida iko wakufe kama wanipi milioni 10 walai. Unajua watu wamezoea, wanaume wenye wako Kenya wametuzoea bwana. Wametuzoea kabisa. Yaani mtu unamtumia hata pesa, unampatia pesa, unafanyia watoto kila kitu, lakini yeye hawezi kufunga suari hata kama kuna ile tu, Hata kama ile tu ya kunyenyekea ya kuona naheshimu bibi yangu, hakuna. Sasa huyu kimemramba mzima mzima, nakwambia wamegwamana. Sasa hii wanapelekwa kwa mganga. Alafu mi nikiwa huku Gulf mi nasema tu nataka 10 million. 10 million. Milioni 10 kwani iko nini? He, milioni 10 si pia mi nimekauka hapa miaka 2, miaka 3. Na yule amekaa miaka 3. Kuna mwingine hata amesacrifice maisha hapa. Yaani amesacrifice maisha yake hapa, amekaa 4 years. Ndio akirudi Kenya apange hiyo ndoa yake ikuwe mzuri. Wengine hata mtu anakaa 4 years anaenda kufanya harusi na bwana yake. Manake alimwamini. Lakini wewe bwana umeachwa Kenya, hutaki kufunga zipu. Unafungulia kila mtu, bibi ya mtu zipu wapi wazi. Ukifanya hivi zipu wapi wazi. Yaani zipu zako hautaki kuzifunga. Sasa huu kimemramba nakwambia. Mimi hata naomba huyo mganga wasimpate, wapate kama alihama. Hehe. Kama ni mimi milioni 5, 10, nipeni milioni 10. Kwani iko nini? Sasa huyu kimemramba mzima mzima, wadau, kimemramba. Unajua pia sisi hatukaangi wajinga vile ati watu wanaona ati vile tunafungiwa sasa hakuna vile unaweza fanya maneno ukiwa mbali. Wewe maneno inafanyika. Unaweza kufanya maneno hata ukiwa mbali. Kwa hivyo wanaume wenye mko Kenya bwana, wacheni kutuzoea. Msituzoee, wacheni kutuzoea. Ati nyinyi mmekaa tu hivi, kila pahali umeenda unaachilia zip, kila mahali umeenda zipu yako inakaanga wazi. Na yetu tulifunga kutoka 2021 mpaka saa hii. Hata kama ni wangu kitamramba. Hehehe. Hii ile yani hiyo video nimeiangalia mara kumi kumi. Rafiki yangu amenitumia kutoka Kenya na niambia sasa huyu kimemramba.
We, mi ninaangalia hiyo video nasema gai, hapa kuko sawa, hapo kuko sawa, hapo umefanya jambo ya maana. Bwanako wa ndoa, kwani usipolinda bwanako wa ndoa utalindiwa na nani? Ati mimi sasa hapa nimechoka. 50 yangu nikutumie 50 uchukue 20 upatie mwanamke. Wache kikurambe. Hey, mi hata nimefanya kucheka. Kai, kuna vitu zingine unaweza fanya ukasikia tu raha ndani ya roho. Sasa huyu amegomana. Sasa wamechukuliwa, mganga anasema pelekeni mahali fulani. Naomba huyo mganga hawa ako na wateja wengi ama kukuwe na mgomo ya uganga. Sasa ndio basi. Hebu niambie ile utamu anasikia. Si mlikuwa mmetoa manguo nyi wote? Mlikuwa mnafanya hizo mambo kama mna raha. Sasa mi nimeweka mawazo yangu vile wameingia kwa room. Wakaingia wakatoa, wanaenjoy kutoa nguo, wakatoa nguo. Si huyo mwanamke ako Saudi Arabia, kwani ataona ni nini inaendelea? Yaani wakatoa nguo, wakaingia, wakaanza hapo mwa, mwa. Hey, yaani najaribu kufikiria. Baadaye kikakwama nka. Hey, baada ya kucheka ni machozi. Sasa mwanamke anafanya we fanya tu, fanya tu, nyinyi nendeni mkafike kwa mganga. Mkifika mganga ashaanza mgomo. Kwa hivyo guys, mlinzi wetu ni Mungu. Wewe endelea kuchapa. Wewe mwanaume mwenye uko Kenya, tulikuacha Kenya, wewe ni bwana mtu uko Gulf, chapa raha. Lakini utajua pengine huyo mwanamke, yani mimi sina muda wa kuenda kwa mganga, sijui ya kufanya nini, ya kufanya nini. Lakini unajua huyo mwenye unaenda na yeye, pengine bwanake atakuwa amemfunga. Alafu uitishwe milioni 10 we bwana, na mimi niko Gulf. Sasa itabidi mkufe hapo wote. Nani atatoa pesa? Mtabidi mkufe. Si mlikuwa mnasherehekea na pengine hata mlielewana 200 tu. Kwa hivyo wanaume wenye mko Kenya, endeleeni na raha tu. Mlinzi wetu ni Mungu. Raha jipeeni nyinyi wenyewe. Lakini huyu kimemramba analia, we guys, please subscribe to my channel, like video, usikose kuliko comment hapo mwenzangu, comment hapo kama yani sema amen. Hapo sasa ni kusema amen. Kama ni mmoja team Gulf bwana amepatikana pale, hapo ni kusema amen, hakuna kupinga, amen and amen and amen. Sasa utakosa kushukuru kwa nini? Kimemramba. Mimi nasikianga kuna mahali niliona Mombasa watu walikuwa wanalipa shilingi 5 5. Nakwambia hiyo kitu inakuanga ile wanakuanga wakati wamekwamana tu hivi inakuanga utamu tupu, yani wanakuanga wanasikia raha ingine haijawahi kusikika duniani. Kwa hivyo guys, wamekwamana. Subscribe to my channel, like, comment, share. Leo nilikuwa naombea tu, sikuwa na mambo mengi. Mungu awabariki. Bye.